Baby, mume wangu.
Nini? Vitu gani tena? Ah. Hivyo mwanamke mbona umekuwa king'ang'anizi kero chungu mzima? Yeye unataka sasa ifike stage kurudi katika nyumba yangu nione kero sasa, si ndio?
Mume wangu, kumbuka mimi ni mkeo. Kumbuka tumefunga ndoa, lakini sijawahi kuenjoy ndoa yangu. Tangu nioe, hata kumbato lako sijawahi kupata. Hivi mimi nitakuwa ni mwanamke wa aina gani ninayeweza kuvumilia mambo kama haya, maumivu mazito na makali kama haya? Hivi unajua jinsi gani mume wangu nakupenda?
Yaani mimi nilifikiri kwamba utaniambia kitu cha maana, kumbe ni huo upumbavu. Niache kuwaza kuongeza majumba, kuongeza magari, nianze kuwaza upuuzi kama huu. Kwa nini lakini nilifikiri kwamba nimeoa mwanamke wa maana ambaye atanishauri vitu vya msingi vya kimaendeleo, lakini muda wote wewe unawaza ujinga kweli.
Majumba, mjengo mzuri, una muonekano mzuri. Hivi mume wangu, ulivyonitoa kwetu, ukuona kwamba kuna mijengo mizuri? Nilikuwa ninakula vizuri, nalala vizuri, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa kwangu. Lakini mimi nimekuja kwako wewe kwa ajili ya kujenga familia tu na si vinginevyo. Hivi hiyo familia inajengwa kwa kitu gani? Hatujawahi kushiriki tendo la ndoa hata mara moja toka unioe. Unafikiri huyo mtoto tunampataje? Unafikiri nitaenjoy vipi mimi kuishi kwenye ndoa?
Ni kitu gani ambacho unakosa wewe ndani ya hii nyumba? Haupati uhuru binafsi, unakula kwa wakati, chochote unachotaka wewe unakifanya. At the end of the day unakuja kunipa blaming ambazo hazina maana yoyote. Uko serious kweli wewe na maisha? Hivi hicho kitu ambacho wewe unaking'ang'ania kinakupa faida gani? Ni faida ipi ambayo umewahi kuipata kwenye huo upumbavu ambao unaung'ang'ania?
Kwa hiyo akili yako wewe inavyokutuma, mimi nimefuata pesa zako? Mimi sijafuata pesa kwako, nimefuata upendo wako wa dhati tu na si kitu kingine chochote kile. Sitaki pesa zako mimi. Sitaki, nimekuambia ninachotaka ni wewe tu mume wangu. Unatoka asubuhi, unarudi usiku wa manane. Hivi wewe ni mume wangu, ni kaka yangu? Humu ndani tunaishi kama kaka na dada.
We, naona unataka kuvuka mipaka sasa. Sikia, naona kwamba umeishiwa maneno ya kuzungumza. Siku nyingine ukirudia kuniambia upuuzi kama huu, kitu ambacho nitakuja kukufanya hautakuja kusahau katika maisha yako. Mshenzi wewe, achana.
Chiko, baby, Chiko.
Dada samahani, chai iko tayari.
Koma. We binti. Koma tena, koma kama ulivyokoma ziwa la mamako. Koma tena na ukomae. Hivi hiyo chai yako na kitu ninachokifuatilia mimi, kipi chenye thamani hapo? Eti ndo mshenzi mmoja wewe.
Sasa ulikuwa wapi hapo jamani? Mwambie tu chai tayari.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka.
Shoga yangu mara moja moja nao unatoka bwana.
Mimi siwezi nikatoka nikamwacha mume wangu.
Kwa mabagani hayo. Yesu mwenyewe hajawahi kuonyesha mabaya hiyo.
Wivu tu.
Niambie. Niambie mama.
Poa, vipi?
Upo kabisa.
Poa mwanangu.
Salome, mambo?
Poa.
Jambo kipenzi. Aya, twende ndani mume wangu.
Sasa. Sasa begi, unamsuka mtu.
Hapana, hapana. Hebu twende.
Watu na mabaya. Haya. Kanikausha hapa, nikausha kile kutoka mondani kesho pigwa mibusu.
Pole.
Ndio pole ya kazi gani?
Hasi nimechelewa kurudi jamani.
Saa nyingine unaniambia bwana ukiwa busy mimi sio nakuja.
Acha wivu wako wewe.
Ah.
Jovia. Jovia. Njoo.
Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Abe dada. Shikamoo.
Mwandalie shemeji yako chai. Enda basi.
Sawa.
Jovia, tuache kupeleka ndani.
Dada, nimechoka, nimechoka, nimechoka na hii ndoa. Yaani hii ndoa imenichosha kusema kweli. Chiko ni mwanaume amekuwa hajali, hasikii, haambiliki chochote kutoka kwangu. Dada, hataki kusikia chochote wala lolote lile. Sasa hapa ni jamani, ni mwanaume wa aina gani huyu asiyotaka kumsikiliza mwanamke wake? Dada, yaani nikisema hata nikumbuke ni lini mara ya mwisho kupata haki yangu ya ndoa, sikumbuki. Sasa hii ni ndoa ndoano? Hapana dada, yani yeye muda wote ni kazi na yeye na kazi. Sasa kama alikuwa anajua kazi ndio yenye thamani kwake, kwa nini asinge hiyo hiyo kazi na amekimbilia kunioa mimi? Sawa dada, nimekuelewa.
Ehe, unatoka wapi saa hizi? Sinaongea na wewe hapo, unatoka wapi saa hizi? Naongea na wewe, ina maana naongea uone. Yaani hivi wewe mbona unadharau sana wewe? Sinaongea na wewe.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Kwa hiyo naongea na wewe muda wote, wewe uniongeleshi usemi kitu. Yaani ndo nini yani? Sinaongea na wewe. Yaani mimi naongea, alafu wewe unajifanya unisikilizi, unajifanya unadharau sana, si ndio? Na kuongesha toka kule sebuleni, unijibu chochote. Unakimbilia chumbani kuja kulala.
Alafu unajifanya unalala sasa hivi. Ina maana wewe sasa hivi yani unajiamulia chochote kile unachotaka.
Hivi unahitaji kitu gani kwangu? Unataka kitu gani?
Nakuuliza, unanirudia saa hizi ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi mpaka sasa hivi? Inamaanisha sasa hivi, sawa, unanipangia, umepata mamlaka, si ndio, ya kunipangia mimi ndani kwangu. Sawa, muda wa kuingia na muda wa kutoka, si ndio?
Eti muda nao utaka, sijui na nini. Ina maana unataka kuniambia humu ndani kisa wewe mwanaume uingie muda unaojisikia wewe. Yaani ufanye chochote unachojisikia nisikuulize, si ndio? Wewe unajifunika nini?
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani?
Nakuuliza ulikuwa wapi mpaka sasa hivi?
Nisikilize nikwambie kwa makini. Sawa, huko nilipotoka kichwa changu kimevurugwa. Sawa, kichwa changu hakiko sawa. Narudi nyumbani kwangu nipate muda wa kupumzika, alafu na wewe unataka kunipanda kichwani, si ndio? Tafadhali niache nilale. Sitaki kelele na wewe.
Unataka urudi unavyotaka afu usiulizwe. Yaani utoke huko utokako hafu usiulizwe. Naongea na wewe.
Mbona unasumbua? Eh? Kwa nini unanisumbua? Mshenzi mkubwa wewe. Yaani ndani kwangu nipangia maamuzi. Ndani kwangu nipangia maamuzi na kuuliza wewe ni mshenzi. Mshenzi kabisa wewe.
Unanipiga mimi wewe? Mimi unanipiga wewe? Mamangu na babangu mwenyewe aje kunipiga, wewe unanipiga? Siwezi kukubali. Wewe unanipiga mimi?
Wewe nitakuharibu. Mshenzi. Mshenzi wa tabia wewe. Wow.
Odi. Odi. Safi. Abe. Njoo. Tunachelewa.
Jemima.
Baba Sofi.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Wewe Mama Sofi, Mama Sofi. Wewe Mama Sofi.
Abe mume wangu.
Sasa begi tu masaa mawili jamani, mke wangu.
Jamani mume wangu nisamehe, nilikuwa nachukua viatu vya mtoto.
Viatu na mtoto masaa mawili utafikiri unakusanya nguo zote twende mkoani bwana.
Jamani mume wangu nisamehe basi.
Fanya haraka haraka basi.
Ah, sawa.
Shikamoo Sofi.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Harakisha basi.
Tayari.
Huyu mtoto hawezi kuvaa soksi mwenyewe.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Napaswa nimfanyie kwa sababu mimi ndo mamake, atafanywa na nani tena?
Mfundishe wewe anavaa mwenyewe chumbani, akitoka ametoka. Sasa kila kitu unakuja kumvalishia nje bwana, twende. Haya, shika na hilo mvalishe. Kila kitu nataka kumvalisha.
Lazima nimvalishe. Kwa chuma mwanangu. Haya, bye.
Inatosha. Twende mwanangu, ushachelewa.
Mume wangu hata unihagi jamani.
Sikiliza. Tumeagana mara ngapi ndani? Sofi, mbona uniziki bwana? Wewe sikiliza, tunaona baadaye.
Mume wangu.
Jamani. Mama Sofi, nini tena?
Jamani. Sijui tunakula nini saa hii, afu unaenda tu hivyo.
Kiukweli kwa sasa hivi kula hapa niko mgumu. Ushanielewa? Ila ningekuomba kitu kimoja. Naomba unifosie mchana walau nipate chochote. Alafu uhakika wa kula mimi jioni kwangu.
Usijali mume wangu, nitafanya kila kitu.
Hapo mimi ndio nakuomba. Malizia.
Eh.
Basi baadaye.
Haya, bye. Bye mami.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Mimi pia nimekumisi.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta.
Mdogo wangu, siku ile nilikuwa na haraka sana, sikupata muda wa kuongea na wewe vizuri. Kwa hiyo leo nimekuita, nataka nikusikilize vizuri.
Dada, kama nilivyokuambia, wewe ni dada kwangu, lakini pia ni rafiki yangu. Maisha ya ndoa yangu yananichanganya sana dada, nachanganyikiwa mimi. Mume wangu amekuwa ni kituko, ni kituko, ni balaa, ni balaa. Kutoka kwake ndio hivyo asubuhi, kurudi usiku wa manane. Ndio maana nimekuja kwako ili nipate ushauri. Sasa leo nakusikiliza kwa sababu umeniambia una nafasi.
Hapa umefika. Si unaniamini eh? Mimi sipani. Yaani mimi kwenye plani hizo ndo nimemaliza kabisa. Okay. Mimi nataka nikusaidie. Nataka nikutafutie kijana mmoja mzuri. Yaani atakaye kumalizia shida zako zote. Yaani ukirudi nyumbani kwako mwepesi, hata huyo mwanaume wako awe amerudi hajarudi, sio shida zako. Yaani kijana mmoja amazing, wewe mwenyewe ukimuona huwezi kumkataa.
Makubwa. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Wewe rafiki yangu, leo hii wakuniambia umenitafutia kijana, alafu mume wangu nimwachie nani? Hapana dada, mimi siwezi.
Kumbe wewe mshamba eh? Ndio maana anakukanyaga anavyoweza, anakuona hufai, yani huna maana. Kwa hiyo kilichokuleta kwangu ni ulikuja kuomba ushauri, umekuja kujilizaliza hapa au ulitaka kufanya nini?
Ni kweli napitia changamoto kila aina kwenye ndoa yangu. Tangu niingie kwenye ndoa yangu, kushiriki tendo la ndoa na mume wangu, yaani siku zinahesabika. Sio kwamba na enjoy na relax nafanya nini, lakini ulikofikia ni mbali rafiki yangu. Wewe kunitafutia mwanaume, tena mwanaume wa nje, eti kijana handsome boy. Kwani mume wangu mimi sio mzuri? Ni bonge la handsome boy. Kwani sasa leo hii nimfanyie kitu kama hicho? Mimi kucheki hapana. Siko tayari.
Utarudi tu, labda sio
Twende mwanangu, tushachelewa.
Masofi.
Na Sofia, mimi naomba tunavyoongea ndani tumalize ndani. Kila siku tunakuwa tunafanya hapa vikao, hata majirani wanatuonaje? Shida nini?
Mimi sijakuita kwa ubaya. Nimekuita tu kwa sababu nataka nikuage, nataka kwenda kwa dada.
Kwa dadako.
Ndiyo.
Na mbona hujaniambia toka juzi, jana, hiyo hiyo unakuja kuniambia leo?
Nisamehe mume wangu, nilighafilika.
Yaani ni sawa, kwa sababu ni kwa dada yako hamna shida, siwezi kukataza. Ila unatakiwa kuzingatia muda wa kurudi. Umenielewa?
Mtoto anaenda shule, akirudi anahitaji kula. Sasa kama wewe ukirudi jioni hapa mtoto atakula nini? Mimi mwenyewe kwa kazini naweza nikajizingatia, nikajua nakula nini au nafanya nini, nitashiba tu. Unielewa? Kingine kwa dada yako kweli. Mimi unanijuaga wivu wangu, kisu mkononi.
Usijali mume wangu, nitajitahidi nirudi mapema ili nije kupika mapema sana.
Basi.
Haya.
Twende mwanangu.
Bye mama.
Haya, bye mami.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, karibuni.
Asante. Baba yupo?
Baba yupo ndani.
Naomba niite. Chiko nini?
Hebu twende bwana.
Twende wapi Chiko?
Ah.
Hebu nikaribishe basi hata kwenye kiti nikae. Sasa twende wapi Chiko? Mbona nivuta? Basi nipigie Chiko. Chiko, haya mambo gani kweli jamani Chiko? Mambo gani sasa unaonifanyia Chiko? Haya ndo malipo yangu, si ndivyo?
Wewe tulia bwana.
Nitulie nini? Chiko, twende wapi Chiko?
Sasa nini unataka nini sasa?
Kwa nini upokee simu zangu Chiko?
Sasa kutopokea simu ndio uje nyumbani.
Sasa wewe ndio uliosababisha mimi nikufuate mpaka nyumbani. Kwa nini hujapokea simu zangu?
Sasa uoni kama unaniharibia kwa mke wangu?
Aha, haya ndo malipo sasa. Si ndivyo?
Sasa malipo ya nini sasa?
Haya ndo malipo.
Malipo ya nini? Wewe si ndio uliniruhusu nioe? Ukasema moyo wako baridi kabisa mimi nioe. Sasa
Chiko, kwani mimi kukuruhusu kuoa wewe ndo unifanyie hivi? Hivi wewe ungepokea simu yangu mimi ningekuja kwako?
sisi kutopokea simu ndio mpaka uje nyumbani. Hebu nenda bwana. Sasa unataka mke wangu akukuta? Nenda bwana.
Kwani mimi Chiko, kwa hiyo wewe unamuogopa sana mke wako.
Chiko nini? Chiko nini?
Unamuogopa sana mke wako nakuuliza.
Chiko nini sasa? Chiko nini sasa? Unataka nini sasa? Haya, fanya unachotaka. Haya, fanya sasa. Fanya. Fanya sasa unachotaka. Ah.
Yaani hivi ni kweli Chiko wewe unanifanyia mimi hivyo wewe?
Bwana wewe nenda kwanza, tutaongea baadaye.
Chiko, kweli?
Namba yangu si unayo lakini. Ah. Tifa, mtoe mtu wako bwana.
Hujanipenda hata kidogo.
Sawa karibu basi.
Chiko, nisikilize. Nataka nikuulize kwa nini hujapokea simu zangu?
Ah.
Pokea simu.
Hivi ni tabia gani hizo zimeanza siku hizi? Muda wa kula tunalazimishana kupokea simu.
Au ni kwamba huwezi kupokea simu mimi nikiwepo hapa?
Sasa hivyo uone kama huu ni muda wa kula? Eh? Hivi unajua kula ni ibada? Kwa nini ulazimishe nipokee simu?
Unasingizia ibada, si ndio? Au na mambo yako mengine? Wamekupigia wanawake zako, unasingizia ibada. Huwezi kupokea mbele yangu.
Unaongea maneno gani hayo mbele ya huyu?
Kwa hiyo nipangie mimi niongee kipi mbele ya mfanyakazi, si ndio? Nimesema pokea hiyo simu.
Sipokei.
Nikuache uendelee. Ah, pokea. Pokea hiyo simu nimesema. Nimesema pokea simu.
Sipokei.
Kwa hiyo nakukera sana mimi nikiwepo hapa, si ndio? Yaani kupokea simu mimi nikiwepo hapa nakukera sana. Unasingizia ibada. Basi endelea na ibada yako. Ngoja niondoke, mkae mle mlizike. Alafu utapokea hiyo simu. Siwezi kupokea mbele yangu. Haya basi endelea na mambo yako. Nipite na yako.
Kaa pole, achana na mwacha aende.
Wow, mdogo wangu.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Mama tusikie.
Karibu. Mimi nashukuru umeitikia wito wangu mdogo wangu.
Mimi ni nani nisiitikie wito wako jamani?
Kwanza kabla hujakaa sana, nenda kwenye friji kajishukulie kinywaji chako.
Jamani, hujaacha tu.
Nitaachaje kwa mfano wakati mdogo wangu umenitembelea?
Basi sawa, acha nikajihudumie.
Aya, sawa, jihudumie. Yaani hapa ni kwako kabisa.
Haya. Tayari. Niambie.
Cheers kwanza.
Haya, niambie sasa.
Takiwa upige mavazi moja hivi ya mezi. Unapendeza. Mtoto unashuka kwenye range. Yaani ile kitu nikiona hivyo najua huyu mdogo wangu. Si unakumbuka nilichokwambia?
Ndiyo nakumbuka dada. Ila mimi ni mke wa mtu dada. Kuna vitu vingine mtu hawezi akavifanya tu. Sijui kama unanielewa ninaposema hivyo.
Mke wa mtu kila saa, mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, kitu gani bwana wewe? Mimi hizo mambo sitaki tena kuzisikia hapa kwangu, umenielewa? Mtoto takiwa utunzwe, uwe na tajiri, boss kubwa. Wewe unamuonaje yule boss wangu? Alafu bado mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu. Huchoki tu kuongea hilo neno? Eh?
Hapana, usiseme hivyo. Mimi mume wangu nampenda sana. Acha kumkosoa. Kwa sababu yeye ndio faraja kwangu mimi. Awe anacho, awe hana.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Siwezi nikamsaliti.
Kwa hiyo unabishana na mimi? Dada yako niliyekutangulia kuiona dunia. Mimi naona mbali bwana. Wewe utakaje kwenye maisha ya kimaskini kila siku? Eh? Au unanionaje mimi kwanza? Maisha yangu angalia. Umeona nilivyopendeza? Sio shida zangu.
Nachokitaka nakipata, na draw tu miela michache. Ah, bosi tajiri kubwa.
Mambo vipi?
Mzee.
Karibu.
Asante mama.
Shikamoo.
Shikamoo nini?
Shikamoo nini bwana na wewe? Ah?
Tifa. Una mdogo mzuri sana. Yaani wewe ni wa kuogopa umri huu?
Dada, tafadhali naomba. Yaani hiki kinachoendelea hapa mimi sijakipenda kabisa. Tafadhali. Kwa heshima na tahadhima. Sitaki nikukosea dada yangu.
Nimefanyaje? Nimefanyaje? Wewe leo utaishi maisha yako toka lini? Yaani wewe ni mtu wa kuogopa. Wewe sijui
Na sikujua kwamba hiki ndicho ambacho kitatokea hapa. Kwa sababu siwezi kukaa na kuvumilia upuuzi ambao unaendelea hapa. Siwezi.
Okay, nenda kachukua ule mzigo wako nilokuandalia.
Dada, kwa heri.
Sasa utaondokaje jamani? Kata kidogo, malizia juisi yako hiyo.
Lakini dati.
Ah. Songeagi mara mbili. Kaa kidogo, kunywa kidogo kinywaji chako, uondoke. Kaa. Usitumie kinywaji umesimama bwana. Mbona una mambo ya kishamba bado? Ah.
Oh, oh, ah, ah. Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta njia. Unaposema pendo, usikie pia maumivu. Unaposema leo, kumbuka kesho yake.
Twende mwanangu, tushachelewa.
Masofi.
Hey. Mama Sofia, mimi naomba tunavyoongea ndani tumalize ndani. Kila siku tunakuwa tunafanya hapa vikao, hata majirani wanatuonaje?
Shikamoo. Sijambo, karibuni.
Chiko nini?
Hebu tuende bwana.
Twende wapi Chiko? Hebu nikaribishe basi hapa kwenye kiti nikae. Sasa twende wapi Chiko? Mbona nivuta? Basi niambie Chiko.
Pokea simu.
Mimi hizo mambo sitaki tena kuzisikia hapa kwangu, umenielewa?
Mtoto takiwa utunzwe. Uwe na tajiri, boss kubwa. Wewe unamuonaje yule boss wangu?
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta.
Mimi ndo naenda hivyo.
Utaondokaje hujamaliza hata kinywaji chako mdogo wangu bwana? Hebu kaa kidogo.
Lakini bahati
Ah. Songea mara mbili. Kaa kidogo, kunywa kidogo kinywaji chako, uondoke. Kaa. Usitumie kinywaji umesimama bwana. Mbona una mambo ya kishamba bado? Ah. Kunywa bwana. Unamwogopaje tajiri huyo? Wewe unamuonaje kwanza? Eh?
Yaani hapa kama anaingia kwenye anga zangu na kisha napiga pamba. Yaani mpaka watu waseme ni kabunge kametoroka.
Sio mama sasa, mambo ndo haya.
Mpaka sasa watu waseme.
basi mimi naomba niende. Miaka nini humu wote?
Chiko, haya mambo gani kweli jamani Chiko? Mambo gani sasa unaonifanyia Chiko? Haya ndo malipo yangu, si ndivyo?
Wewe tulia bwana.
Nitulie nini? Chiko, twende wapi Chiko?
Sasa nini unataka nini sasa?
Kwa nini upokee simu zangu Chiko?
Sasa kutopokea simu ndio uje nyumbani.
Sasa wewe ndio uliosababisha mimi nikufuate mpaka nyumbani. Kwa nini hujapokea simu zangu?
Sasa huoni kama unaniharibia kwa mke wangu?
Aha, haya ndo malipo sasa. Si ndivyo?
Sasa malipo ya nini sasa?
Haya ndo malipo.
Malipo ya nini? Wewe si ndio uliniruhusu nioe? Ukasema moyo wako baridi kabisa mimi nioe.
Chiko, kwani mimi kukuruhusu kuoa wewe ndo unifanyie hivi? Hivi wewe ungepokea simu yangu mimi ningekuja kwako?
Sasa kutopokea simu ndio mpaka uje nyumbani. Hebu nenda bwana. Sasa unataka mke wangu akukute hapa?
Chiko.
Nenda bwana.
Kwani mimi Chiko, kwa hiyo wewe unamuogopa sana mke wako.
Chiko nini? Chiko nini?
Unamuogopa sana mke wako nakuuliza.
Chiko nini sasa? Chiko nini sasa? Unataka nini sasa? Haya, fanya unachotaka. Haya, fanya sasa. Fanya. Fanya sasa unachotaka. Ah.
Yaani hivi ni kweli Chiko wewe unanifanyia mimi hivyo wewe?
Bwana wewe nenda kwanza, tutaongea baadaye.
Chiko kweli?
Namba yangu si unayo lakini. Ah. Tifa, mtoe mtu wako bwana.
Sijapenda hata kidogo.
Sawa, kaa huko basi. Bana.
Chiko, nisikilize. Nataka nikuulize kwa nini hujapokea simu zangu?
Ah.
Unalialia nini wewe? Kinachokuliza kitu gani? Eh? Kinachokuliza kitu gani? Au ndio ushamba umekuja? Eh? Wewe hujaona mihela hii? Hujaona hela? Eh? Wewe.
Kwa hiyo hela ina thamani kubwa sana kuliko mbingu, si ndivyo? Umeona niharibia maisha yangu kabisa. Hivi kwa nini hukutambua kwamba mimi nina ndoa yangu jamani? Hivi kwa nini hukutambua kwamba mimi ni mdogo wako? Kwa nini nifanyia kitu kama hicho kwa sababu ya hela? Kwa nini dada? Kwa nini unanidhalilisha?
Ndoa. Katika wenye ndoa na wewe utasema ndoa. Kwa ndoa gani? Mwanaume hana mia. Ile mia mbovu hata sasa hivi ukiumwa kufa hawezi kukusaidia. Unachakua na matajiri wenye hela zao. Eh? Kidogo tu kashakuachia hela kama yote hiyo. Alafu unajilizaliza. Mshamba nini wewe?
Sikia nikwambie, kati ya siku imeniuma sana na umeniumiza, basi ni leo. Eti kwa sababu ya fulusi umetendea unyama sana. Yaani umenibeba mimi kama mbwa kwako.
Alafu mdogo wangu tajiri kakuelewa. Umempa vitu vya kipare, umenyumbulika. Ndugu yangu ni anakusifuje? Hey. Anasema hizo hela alizokuachia ndogo, nyingine zinakuja. Utaendelea kulia au utaendelea kufurahi?
Naomba hela.
Sina hela.
Wewe kama huna hela mimi nifanye nini sasa?
Sio kwamba nikikwambia sina hela basi ujue namaanisha sina hela. Sawa? Ila hela unayotaka wewe sina. Ila hela ya matumizi ya humu ndani ipo na mambo mengine, lakini hiyo unayotaka wewe sina, mke wangu.
Hivi wewe unavyosema kwamba hela kunipa mimi huna, unamaanisha nini? Wewe unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo unataka niende huko nje nikaombe wanaume wengine hela na wewe ukiwepo humo ndani mwanaume. Sasa mwanaume gani sasa wewe? Au majukumu yako ni yapi? Bwana, mimi naomba hela. Sitaki maneno mengi.
Naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Mimi ni nani kwako?
Hey. Kwa hiyo tangia tunakaa humu ndani, tunaishi wote humu ndani, hujui kama wewe ni nani kwangu au mimi ni nani kwako? Wewe nisaidie kujibu, sawa? Wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Kuna lingine?
Sasa kama unalitambua hilo kuwa mimi ni mumeo, kwa nini unapenda tugombane kila siku humu ndani, upende amani ya hii nyumba? Kwa nini mke wangu? Unataka tuishi kama paka na panya? Ina maana gani? Nithamini basi. Tambua thamani yangu kwako. Afu uone hayo mahitaji yako yote kama sitoweza kukutimizia.
Unanisikia vizuri wewe? Usininyanyase kisa hicho kila chako, sawa eh? Halafu usinichukulie poa. Basi hiyo hela yako kawape wanawake zako ambao wakikuomba hela unawapa kwa wakati, sawa? Yaani unataka mimi Nikufanye nini ndio ujue kama nakuheshimu au unataka nikubebe mgongoni? Kaa na hela yako, usinyanyase kisa hicho kihela chako. Alafu mimi mwenyewe mzuri vile vile.
Marahaba kipenzi, ujambo?
Kwa hiyo unataka kuniambia toka uondoke jana umekuwa?
Mume wangu.
Naomba unisikilize. Sawa? Naenda kazini. Nikirudi tutaongelea hili swala. Ila naomba uandae maelezo ya kutosha ili mimi nikuelewe. Unielewa? Umeelewa?
Yes, hello.
Bosi, bosi, bosi. Habari. Kuna bosi mmoja hivi wa kike lishangazi hivi fulani. Afu lina hela. Linahitaji mtu wa kuenjoy naye.
Yeah, anapatikana. Basi sasa hivi unapata, hamna shida wala usijali.
Basi sawa. Hapo tu ndo ninapokupendea ndugu yangu. Hujawahi kuniangushaga.
Joel, sikia, kuna kazi imepatikana hapa. Nadhani ni deal la pesa nyingi sana. Yeah, yani mara tu nitakapokata hii simu, unatakiwa ufike location na kutumia muda si mrefu. Ni matumaini yangu kwamba utaifanya vizuri sana hii kazi. Yeah.
Sasa hivi nitakupigia, subiri. Mbona una haraka jamani? Haya, poa.
Halo, ndio.
Natoka mara moja.
Sawa. Una uhakika eneo ni hilo ambalo umenitumia kwenye location? Sawa, nakuja mara moja kuchukua chakula.
Unashangaa nini? Nenda ukafurahi, ukaenjoy, maisha ndio haya ndugu yangu. Sasa hivi sio muda wa kulilia ndoa au kulilia mwanaume. Kila mtu ana mipango yake mjini hapa. Umenielewa vizuri? Nimekutafutia kijana mzuri sana, utaenjoy leo. Yaani utaenjoy, utaenjoy tena. Maisha sasa hivi bwana, huwezi ukateseka na ndoa, ukateseka na mwanaume kwa sababu anakuchiti, kwa sababu sio anatoka nje ya ndoa. Hapana. Na wewe toka zako, tafuta kijana wako aliyetulia, atakayeweza kumaliza haja yako. Mnaenda mnaenjoy, mnamaliza, unarudi nyumbani, unakutana na mwanaume wako, mnasalimiana, maisha yanaendelea. Hamna makelele tena, kwa sababu kila mtu kashamaliza mambo yake nje, mkija ndani pale amani inatawala. Sijui unanielewa?
Ila dada, mimi naingiwa na wasiwasi, na kuna wakati nawaza kabisa ni bora niondoke nirudi nyumbani.
Acha ushamba bwana.
Hivi ikitokea mume wangu akalijua hili, unafikiri ndoa yangu itakuwa katika hali gani?
Kumbe we mshamba bado eh? Mimi nikakuona mjanja ulivyonipigia simu, kulialia, kufanya nini, nikasema nikusaidie, eti urudi nyumbani. Haya, unarudi nyumbani akakufurahisha nani? Maisha kujifurahisha bwana. Hebu nenda ndani bwana wewe. Eh? Tonga, wewe mbare yani mshamba huna we. Ah. Hebu usiniangushe mimi bwana. Au umenisahau dada yako? Rafiki yako. Sina kazi ndogo mimi.
Sawa dada, naenda. Na vipi kuhusu malipo yako?
Okay. Unaniwekea kwenye simu au unanipa cash mama?
Siku hizi hakuna mambo ya cash tena, unatumiwa tu kwenye akaunti ya benki au kwenye simu.
Haya basi wewe tu weka mzigo.
Basi mimi nakuwekea kwenye simu.
Okay, sawa. Mambo niyapendayo mimi jamani. Ankara. Kazi yangu ya mjini.
Nadhani utakuwa umeipata.
Asante. Haya.
Asante. Hivi unataka kuniambia kijana mdogo kama wewe, hii ndio kazi unayofanya?
Madam, kimekuleta hapa kutimizwa ahadi zako ama kuja na maswali? Alafu tambua mimi nina masaa mawili tu kwa ajili yako. Kama unataka tuchukue muda kwa ajili ya kuzungumza kwenye haya masaa mawili, alafu baadaye mimi nitaenda kuchukua pesa yangu yote fresh. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kupata haja zako ushughulikie umalize, nafikiri tungefanya then uondoke.
Samahani, kwa siku unafanya mara ngapi?
Haikuhusu.
Okay, tunaweza kupata kilevi chochote ili mradi.
Hatuwezi kutumia kile chochote kwa sababu mpaka umetoka nyumbani umekuja hapa, nafikiri mpaka hela tayari umetoa, ina maana umeridhika. Uko tayari kwa ajili ya shughuli hivyo. Nisikupotezea muda hata hivyo. Nikupe ulichokitaka na ulichokifuata hapa. Hata hivyo mzuri. Kumbe hadi wazuri mnahangaika. Usijali. Just be romantic, okay? No, usijali.
Ah, bosi.
Vipi?
Poa, niambie.
Safi kwema?
Kwema bosi. Karibu nikuandalie.
Asante sana.
Ah, bosi bwana, asubuhi.
Yaani, asante sana kwa shughuli niliyoipata jana usiku. Yaani mtoto amepikwa akapikika.
Kwa hiyo unataka niende huko nje nikaombe wanaume wengine hela na wewe ukiwepo humo ndani mwanaume. Sasa mwanaume gani sasa wewe? Au majukumu yako ni yapi? Bwana, mimi naomba hela. Sitaki maneno mengi.
Naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Mimi ni nani kwako?
Hey, kwa hiyo tangia tunakaa humu ndani, tunaishi wote humu ndani, hujui kama wewe ni nani kwangu au mimi ni nani kwako?
Unalialia nini wewe? Kinachokuliza kitu gani? Eh? Kinachokuliza kitu gani? Au ndio shamba umekuja? Eh? Wewe hujaona mihela hii? Hujaona hela?
Mume wangu.
Naomba unisikilize. Sawa? Naenda kazini. Nikirudi tutaongelea hili swala. Ila naomba uandae maelezo ya kutosha ili mimi nikuelewe. Unielewa? Umeelewa?
Yes, hello. Ndio. Yeah, anapatikana. Basi sasa hivi unapata, hamna shida wala usijali.
Natoka mara moja.
Sawa.
Nenda ukafurahi ukaenjoy, maisha ndio haya. Ndugu yangu. Sasa hivi sio muda wa kulilia ndoa au kulilia mwanaume. Kila mtu ana mipango yake mjini hapa.
Umenielewa vizuri? Nimekutafutia kijana mzuri sana, utaenjoy leo. Yaani utaenjoy tena.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka.
Ah, bosi.
Vipi?
Poa, niambie.
Safi kwema?
Kwema bosi.
Ni matumaini yangu kwamba mambo yameenda salama.
Safi kabisa. Si unajua mimi sina kazi ndogo bwana.
Okay, sawa. Mimi sijaja kuchelewa. Nimekuja tu kuchukua changu niondoke.
Wewe tena naye.
Ha.
Okay, sawa, ngoja nikutumie
Sawa.
kwenye akaunti ya benki au
Hapana, we maliza tu kwenye mitandao ya simu.
kwenye simu.
Hiyo namba inaishia 500.
Okay.
Sawa hapo. Mimi nikukimbie basi. Basi sawa.
Haya bosi, haya haya.
Ah, Joel,
Safi kaka.
karibu sana.
Asante, naona umejipata mzee.
Oh, kawaida tu. Maana siku zote wanasema usililie uzuri wala kitu kingine chochote, bali lilia bahati.
Yeah, naona.
Ya, ni matumaini yangu kwamba kazi ilienda vizuri.
Yeah. Ilienda vizuri.
Sawa. Sasa kwa bahati mbaya mimi pesa sikupewa keshi, nilitumiwa kwenye simu. Kwa hiyo naomba nawe nikutumia kwenye simu kama hatujali.
Hamna shida kaka.
Namba ambayo napokea?
08 mwisho ndio napokea.
Aha, ni Joeli Loimam.
Yeah.
Okay.
Okay. Okay, asante kaka. Mimi nasifikiri kwamba nisiwe mkaaji sana. Mimi nikuache.
Sawa. Tuendelee tu kufanya kazi mdogo wangu.
Haya.
Uliniita wangu, nikakaa karibu, nikakupa moyo, nikakupa kila kitu. Sikujua nyuma kulikuwa na si.
Yesu, Yesu. Ah, mwanangu.
Oi.
Baba naye atoe la kueleweka bwana. Ah.
Sema nini mwanangu? Kule kwetu sisi kule Japani. Mambo kama haya hapa.
Shaanza Japani wapi? Wewe Japani ulienda lini? Au kwenye ndoto?
Ulienda lini? Si ndio nimezaliwa huko?
Oya. Kwani kamkubwa leo vipi leo? Nimekaa kama nataka kunyongwa.
Huyu jamaa atakuwa yuko vibaya. Sema nini? Nenda kamsikilizie. Na hata hivi bila yeye hii kazi hatuimalizi.
Kwa nimchungulie kwanza kwenye sentimita zangu.
Ah.
Huyu hayuko sawa.
Una sentimita kali wewe.
Ah, mimi na senti kidogo nikaongee naye maana hii kazi ishaanza kunishinda. Mwenyewe fundi wangu wa kunjunja njunja.
Ah.
Ngoja nikamuite kwanza.
Poa. Wewe nenda ukamcheki ili kusudi tujue kwamba
Haya, naondoka sasa. Gonga unavyoweza. Gonga mpaka ugonge tena.
wewe unazingua.
Nenda huko.
Hello. Nakuelewa, lakini mi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nampenda sana mke wangu, kwa siwezi kuthubutu kufanya jambo kama hilo, kwa sababu nampenda sana mke wangu, namheshimu na namjali pia. Ndio hivyo sasa. Yaani hata useme nini, lakini mimi huwezi kunibadilisha mindset yangu kwamba eti niache kumpenda mke wangu. Na huo ndo uhalisia wa mambo. Kwa hiyo na sio kama wewe sikupendi, hapana, nakupenda sana tu, lakini kumbuka kwamba na wewe pia ndo ambao uliniruhusu mimi kuoa. Kwa hapa ninachokifanya mimi ni nahitaji tu uhuru wangu, lakini sasa umeniruhusu, lakini mpaka sasa hivi unaona kabisa kwamba sina furaha. Wewe ndo umesababisha yote haya. Tafadhali bosi, naomba uhuru wangu.
Oh, mdogo wangu umekuja?
Leo ndo najua kwamba mimi ni mdogo wako. Ili hali uliamua kuiharibu maisha yangu, kunizalilisha. Kwa nini umeamua kunivua nguo? Ha? Kwa nini lakini? Yaani ule msemo unaosema kwamba damu ni nzito kuliko maji, na umenidhihirishia kwamba damu sio nzito tena. Hivi unajua kwamba mimi ni mke wa mtu wewe? Unajua kwamba mimi nina familia? Unajua kwamba mimi nina mtoto? Unaniumiza sana. Yaani unanikata sana. Hivi wewe mbona wewe sio binadamu? Unakaa mnyama hivyo? Huyo mwanaume ambaye unataka mimi niwe naye, mimi simtaki tena. Mchukue wewe, na kama ni hela pia chukua, endeleza maisha yako. Nisharidhika na maisha yangu ya kiumaskini. Kwa nini unataka kunizalilisha? Why? Nimekukosea wapi? Ha? Nimekukosea wapi? Mbona unipe jibu? Sasa sikia nikwambie, maisha yangu yatabaki kwa yangu na ya kwako yatabaki kwa yako, kwa sababu nisharidhika na kile nilicho nacho. Sina tamaa na sina haja na vikubwa, kwa sababu hivi nilivyo ninashukuru. Sijui hata nikwambie nini.
Na nilolifanya hili ni dogo.
Yaani linakuja kubwa zaidi. Shenzi mkubwa wewe.
Hatari. Kama kujipata ndio huku, shoga yangu umejua kujipata. Umefungua hadi huku.
Nimefungua tu cha kuzugia zugia, kumbe nimewacha vijana. Si unajua tena mjini.
Hongera sana rafiki yangu.
Asante.
Ila hapa nimekuja na jambo moja tu, kwa sababu yani limenikaa hapa, nimeshindwa kuvumilia. Hivi yule kijana nampataje?
Hey! Nilikwambiaje lakini mimi sina kazi ndogo ndugu yangu. Amekuna vizuri.
Ushaanza mambo yako.
Tunaongea tuwe rafiki yangu ndugu yangu. Amekuna, ametengeneza. Mpaka umerudi tena. Nilikwambia mimi. Mimi mwamba sana, sinaga kazi ndogo.
Na uliniambia wale ndio wale vijana wanaouza, si ndio? Sasa mimi kumnunua tena sitaki. Nataka kama kumnunua nimnunue au wa kwangu moja kwa moja. Mambo ya kushia sihitaji tena. Kwa sababu kusema kweli nimejitahidi sana kumsahau, lakini kila nikikaa ananijia akilini mwangu, moyo wangu umegoma kabisa kumtoa yule kaka.
Ndiyo, kila mtu anashare, ushaona wivu tayari.
Sasa ndo kamilishe na huo mpango wangu. Yaani yule kijana ndio kila kitu kwangu kwa sasa hivi. Yaani sihitaji tena kupitia changamoto yoyote ile.
Acha wewe. Taka umiliki sasa. Mzigo huo kwako peke yako. Okay, haina shida. Si unajua wale na wana bosi wao, ndio msimamizi wao. Kwa hiyo ngoja nimpigie simu nimwelezee kama kijana kashapata mtu wa kumweka ndani. Subiri kwanza. Halo bosi, kuna huyo kijana wako huyo mrefu mrefu mweusi mwenye rasta rasta huyo kashaelewa na bosi mmoja hivi, mjimama moja hivi, kashaelewa show. Kwa hiyo muda wote nitakuita simu tumalizane na unipe kijana wangu. Okay, sawa bosi, haina shida. Ni tena. Haya, ndugu yangu, mambo ndo kama hivyo ulivyosikia. Basi sawa. Wewe andaa tu hela.
Kwa hiyo mimi nasubiri jibu kamili tu. Mimi huyo kijana na Mungu. Kama ni malipo, sidhani kama huyo bosi wake ananifikia mimi. Hela ipo. Si unajua hela ndio kila kitu mjini hapa.
Najua shoga yangu hilo limeisha, unanijua mimi mwamba, sijai kufeli kwenye kazi zangu.
Sawa, bye.
Sawa.
Dada, lakini kwa nini dada? Wewe hujui kama mimi na mume wangu dada?
Unajua kila kitu. Mbona unajitia ufahamu? Ha?
Bukaa kimya huko, mshenzi mkubwa wewe. Simu zangu ulikuwa huoni au? Nakuuliza, simu zangu ulikuwa huoni?
Dada, unajua kabisa mimi nikikaa karibu na mume wangu siwezi nikapokea simu za ajabu. Alafu kabisa unamchukua huyu unamleta hadi hapa. Hivi kweli dada?
Nikiwa karibu na mume wangu siwezi kupokea simu. Tena ukiongea na matajiri, kaa kimya. Ongea kama unanyenyekea.
Basi sawa dada, fanya hivi. Kabla mume wangu hajatoka, mimi naomba tu uende zako tafadhali, naomba dada. Mimi nitakuja huko nyumbani tafadhali.
Ole wako nipige tena simu usipokee. Simuona ile nilolifanya ile, ili ni dogo. Nitakufanyia timbwili moja wewe hutaamini. Wewe huwezi kutuona sisi wajinga, wewe mtoto mdogo wa juzi, wewe mshamba mmoja wewe.
Asante, naona umejipata mzee.
Oh, kawaida tu. Maana siku zote wanasema usililie uzuri wala kitu kingine chochote, bali lilia bahati.
Maana hii kazi ishaanza kunishinda. Mwenyewe fundi wangu wa kunjunja njunja.
Ah?
Ngoja nikamuite kwanza.
Poa. Wewe nenda ukamcheki ili kusudi tujue kwamba
Aya, naondoka sasa. Gonga unavyoweza. Gonga mpaka ugonge tena.
wewe unazingua.
Nenda huko.
Kwa siwezi kuthubutu kufanya jambo kama hilo, kwa sababu nampenda sana mke wangu, namheshimu na namjali pia.
Unaniumiza sana. Yaani unanikata sana. Hivi wewe mbona wewe sio binadamu? Mbona kama mnyama hivyo? Huyo mwanaume ambaye unataka mimi niwe naye, mimi simtaki tena.
Kuna huyo kijana wako huyo mrefu mrefu mweusi mwenye rasta rasta huyo kashaelewa na bosi mmoja hivi, mjimama moja hivi, kashaelewa show. Kwa hiyo muda wote takuita simu.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo kicho.
Dada, lakini kwa nini dada? Wewe hujui kama mimi na mume wangu dada? Unajua kila kitu. Mbona unajitia ufahamu? Ha?
Bukaa kimya huko, mshenzi mkubwa wewe. Simu zangu ulikuwa huoni au? Nakuuliza, simu zangu ulikuwa huoni?
Dada, unajua kabisa mimi nikikaa karibu na mume wangu siwezi nikapokea simu za ajabu. Alafu kabisa unamchukua huyu unamleta hadi hapa. Hivi kweli dada?
Nikiwa karibu na mume wangu siwezi kupokea simu. Tena ukiongea na matajiri, kaa kimya. Ongea kama unanyenyekea.
Basi sawa dada, fanya hivi. Kabla mume wangu hajatoka, mimi naomba tu uende zako tafadhali, naomba dada. Mimi nitakuja huko nyumbani tafadhali.
Ole wako nipige tena simu usipokee. Simuona ile nilolifanya ile, ili ni dogo. Nitakufanyia timbwili moja wewe hutaamini. Wewe huwezi kutuona sisi wajinga, wewe mtoto mdogo wa juzi, wewe mshamba mmoja wewe.
Jamani Sofi. Sasa wageni si wakaribishe ndani, mbona wageni kweli wanaishia nje jamani?
Dada basi toka. Wamesema wanawahi.
Wanawahi tena?
Ah, tajiri.
Ah, boss. Hey.
Bosi kubwa.
Tajiri, tajiri.
Bwana, mimi sijaja kukaa sana. Nimekuja tu kuzungumza kwa sababu nimeona kwamba hata tukizungumza kwenye simu haitakuwa na uzito. Nimezungumza na kijana wangu na kijana wangu yeye yupo tayari kwa kazi masaa 24. Muda wowote tutakaomhitaji basi atafanya kazi kama ambavyo inatakiwa. Wala usiwe na shaka kuhusu.
Kijana wako bwana, kuna bosi kamuelewa. Kuna shangazi mmoja hivi, mtoto wa kipare, mtoto mweupe mwenye hela zake mjini hapa, sio shida zake kwenye hela. Kamuelewa kijana kama tulivyomwagiza, kama ukifika wewe tata usiachie. Kafanya vile vile kama tulivyoongea. Kwa hiyo bwana, yule bosi wangu yule anataka amiliki mzigo wa kwake peke yake.
Kwanza kijana yuko vizuri kama ambavyo nilikwambia na wewe mwenyewe umeshuhudia. Kijana akikamata mshangazi wa mtu amuonee huruma. Kweli kweli mpaka msahau mumewe. Sio, unaelewa? Hiyo ni moja, yani anapita kwenye njia zangu. Si nimemfunza mwenyewe bwana.
Umemfunza mwenyewe yule, unajua.
Mwenyewe nimempa madini yangu yote na baraka zangu zote. Haya, chukua sasa madini. Kijana ndo anapita mle mle. Hatari hiyo moja. Lakini pia na mzigo si upo.
Pesa ipo, kwa hiyo mimi nitaongea naye, nitamwambia kijana yuko tayari, wewe andaa tu mpunga ili anipatie, na wewe mlete kijana unikabidhi, nikupe chako, nende nikamkabidhi mtu wake.
Basi kama mzigo upo, sidhani kama kuna chochote ambacho kinaweza kushindikana. Kila kitu ni simple sana kama mzigo upo. Kwenye pesa ndipo sisi tulipo.
Kabisa kabisa.
Na sisi tulizaliwa kwa sababu ya kuinyoosha mishangazi. Hizo ndio shughuli zetu mjini bana.
Basi sawa bosi, asante.
Sawa bwana. Na vitu vimesheheni kweli kweli, vimenawiri.
Tajiri, si unajua tena mimi. Pamba za kila aina zipo. Ukienda kule duka la vipodozi, ukija huku sio shida zangu bosi.
Nakubali. Lakini vitu vyekundu vyekundu vimejaa humo.
Bosi, unajua mimi mnyama, ila watu wa Yanga mna maneno sana rafiki yangu.
Yaani vitu vikali vya njano njano ndo unavyoficha nyuma. Vyekundu ndo unaviweka mbele. Yaani unakuwa kama tupo geto la mganga.
Mi Simba bwana. Hebu tulia bwana, hebu tufanye kazi. Tukianza kuchagua huyu Yanga huyu Simba tutakuwa sasa hatuvai nguo sasa. Haya bwana bosi, sawa, nitakucheki basi.
Hello? Uko wapi kwanza? Mbona kama umelewa? Sawa, niambie uko wapi? Line, hebu acha hizo. Hayo yote unaoniongelesha nikifika au ukiniona tutaongea, usiniongelee sasa hivi kwenye simu. Niambie upo wapi? Okay, nakuja hapo please. Usiendelee kulewa tafadhali. Nakuja soon.
Zuri. Zuri.
Abe.
Vipi, mbona umelala kwenye kiti?
Rhyme, mbona umeamka afu bado usiku sana?
Asante kwa ukarimu wako. Umenikarimu vizuri, umenikaribisha. Lakini kweli mimi mgeni unaniacha kitandani. Sipula mimi mgeni ningelala kwenye kiti.
Hapana. Mimi nina amani. Nilikuwa na amani tu. Nimelala hapa niko sawa na niko comfortable.
Zuri. Unaniheshimu na kuheshimu. Tunaheshimiana, si ndio? Naomba uje kulala kitandani. Au unaniogopa?
Lime, lakini nimekwambia niko sawa, hapa pananitosha.
Hapana. Naomba uje kulala kitandani. Sio vyema. Sitojisikia vizuri.
Sawa, nakuja.
Nimekuita hapa kuhusu yule mwanamke yule. Yule mwanamke bwana kakupenda, mwanamke yule kakuelewa. Yaani anataka akumiliki yeye mwenyewe. Yaani huwa kwake peke yake.
Okay. Lakini jua mimi nipo kazini. Alafu nipo kwenye mikono ya mtu ambaye ni bosi wangu. Hiyo itakuwaje kwa upande wake, kwa sababu hapo nitakuwa nipo under control na mtu mwingine, kwa hatakuwa na faida yoyote bosi.
Wewe kuhusu bosi, kuhusu kufanya kazi, kuhusu pesa atamaliza yeye mwenyewe. Ukiwa na shida ya hela, chochote utakachohitaji juu yake. Unanielewa vizuri? Na kingine usisahau yule ni mwanamke wa mtu. Kwa hii nafasi ulioipata hii, usiiachie. Yaani cheza vile unavyoweza. Sio, umenielewa?
Okay, siwezi kukuangusha wala usijali bosi wangu.
Sawa sawa, usiniangushe. Kwa hiyo hapo gongelea vyuma, piga kitu kikaze.
Okay.
Haya, sawa.
Nakusikiliza.
Nadhani umeshaelezwa kila kitu.
Yeah, nimeambiwa kila kitu lakini ingekuwa vizuri zaidi kusikia kutoka kwako.
Sawa. Nimeomba kuonana na wewe ili tuzungumze vizuri. Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Tangu siku ile, kila nikijaribu kupoteza kumbukumbu kuhusu wewe nashindwa. Na wewe ndio mwanaume pekee umenifanya nijue nini maana ya upendo na mapenzi katika dunia hii. Nilienjoy sana. Ulionyesha upendo kwangu, japo najua ulikuwa kazini, lakini bado ulijaribu na ulijitahidi kwa upande wangu kwa muda ule. Kwa hiyo sihitaji tena uendelee na hiyo biashara yako. Mimi nitakutimizia kila kitu utakachohitaji, kwa sababu kama ni hela kwangu sio tatizo. Sihitaji kushare tena na mwanamke wa aina yoyote ile, kwa sababu najua mimi mwenyewe naweza kukutimizia yale yote unayoyahitaji.
Okay, nimekuelewa lakini kama nilivyoambiwa wewe ni mke wa mtu. Hivyo itabidi sana uwe makini kwa sababu sitaki nilete taharuki kati ya wewe, mimi na mumeo.
Je, bwana, unahofia kuhusu mimi kuwa kwenye ndoa? Mimi ni mtu mzima bwana, Kuhusu hilo nishakaa nimetafakari na ninajua jinsi ya kuliweka sawa hilo. Yule ni mume wangu, hawezi kunishinda mimi. Toa wasiwasi kabisa, kuwa huru, jiachie. Kikubwa tu usiwe na mwanamke mwingine yoyote yule.
Okay, sawa. Asante, nimekusikiliza, nimekupa muda hivyo. Naweza kuondoka.
Nini? Hapana. Yaani uondoke tu hivi hivi jamani. Je, hujani miss baby?
Siku ile nilikuwa nipo kazini. Hivyo au nataka tena tufanye biashara?
Katika neno sihitaji kulisikia masikioni mwangu ni hilo. Kwani hujanielewa nini hapo? Sasa hivi nahitaji mimi na wewe tuwe mtu na mpenzi wake na sio mambo ya biashara tena. Kwani hutaki kunielewa? Njoo baby. Baby, njoo bwana.
Hello madam. Nini?
Oh, ah, ah, ah. Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta.